Sakramenti. Hayati Brother Grayson Mario Msena alibatizwa tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2004 na kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza tarehe hiyo hiyo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2004 katika parokia ya Nyabura. Pia Brother Grayson alipokea sakramenti ya kipaimara tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2004 parokiani Nyabula. Kujiunga na maisha ya utawa. Hayati Brother Grayson Mario Msena alijiunga na maisha ya kitawa mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2010 na kupokelewa katika hatua ya ukandidati tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2011. Kisha akaingia hatua ya upostulanti tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2012. Unovisi. Hayati Brother Grayson Mario Msena alipokelewa katika hatua ya unovisi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2013. Nadhiri. Nadhiri za kwanza tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2015. Nadhiri za daima tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2021. Elimu. Elimu ya msingi kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2005 katika shule ya msingi ya Mgungwe. Elimu ya sekondari mwaka 2006 hadi mwaka 2009 katika shule ya sekondari Isimila. Chuo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2027 Brother Grayson alijiunga na masomo ya stashahada ya malezi na maisha ya kiroho, yani Diploma in Religious Formation and Spirituality katika chuo cha Lumen Christi Institute huko Jimbo Kuu la Arusha na kuhitimu tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2018. Tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2020 hadi tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023 alisomea stashahada ya utawala wa biashara, yani Diploma in Business Administration katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwikau huko Moshi. Utume. Tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016 hadi tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2020 alitumwa nyumba ya malezi ya vijana Shim Formation House akiwa ni mlezi msaidizi na mwalimu wa katekesi. Tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi umauti wake, makao makuu ya shirika Tagamenda, Beltramino House, mhasibu mkuu wa shirika la Shim. Kifo. Marehemu Brother Grayson Mario Msena alifikwa na umauti tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 siku ya Ijumaa saa 10 jioni kwa ajali ya gari iliyotokea katika kijiji cha Tanangozi maeneo ya Shell alipokuwa anaelekea katika kituo cha shirika kilichopo parokia ya Ulete eneo la Muimbi. Marehemu Brother Grayson Mario Msena amefariki akiwa na umri wa miaka 36 na miezi 6. Nadhiri za kitawa miaka 8 na miezi 10. Fadhila zake: imani thabiti kwa Mungu, ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu na kwa Mama Bikira Maria. Pia alikuwa mwanachama hai wa chama cha kitume cha Legio Maria, mcheshi kwa wote, Mwenye bidii ya kazi, mvumilivu katika utume, mwenye karama ya uongozi. Pia alipenda wito wake aliyoitiwa. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wa mpendwa wetu Brother Grayson Mario Msena. Tunawashukuru wazazi wake kwa kumzaa na kumlea na kumtoa kwa kanisa. Tunashukuru shirika kwa kumpokea na kumlea kadiri ya maisha ya kitawa. Mwisho, tunatoa shukrani kwa raia wema wakiongozwa na Mzee Sylvester Msagamasi waliosaidia kufikisha mapema taarifa ya tukio lililompata mpendwa wetu. Pia tunamshukuru dada yetu Levina Msagamasi. Yeye ni nesi na mara baada ya kutokea tukio la ajali aliwahi eneo la tukio na kujaribu kutoa msaada kulingana na ujuzi wake wa uuguzi. Mungu awabariki nyote. Raha ya milele umpe e Bwana. Astarehe kwa amani.